Ama kweli mama huyo amekataa kataa kwamba ifya moja aliinjiki chungu. Tunamtakia kila laheri katika kuwalea wanawe. Tuangazie masuala ya elimu ambapo mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari KUPPET Omboko Milemba amesisitiza kuwa serikali inapaswa kuwa imeongeza mgao wa fedha za masomo shuleni kufuatia kutatizika kwa kalenda ya shule. Wanafunzi wote watafungua shule kwa muhula wa kwanza kwenye kalenda ya mwaka 2021 kuanzia Julai tarehe 26 utakaochukua majuma 10 hadi Oktoba tarehe 10. Omboko anahofia kuwa iwapo serikali haitaongeza mgao huo, basi mzigo utawaangukia wazazi na walimu wakuu wanaoendesha shule.
The ministry becomes a surrogate parent. And as parents strive to raise the extra above the tuition fee that is sent by government, which is about 22,000 per student, let the ministry send that money to schools immediately. While the ministry has just sent the money to schools, it's very important to tell the parents that let them also work hard to send their bit of the bargain, which is the remnant either for boarding to school. So let them pay fees. But importantly is that the advent and attempt and effort by the ministry to harmonize and moderate fees is welcome, because this is for the Kenyan parent. And I would want to ask all the stakeholders involved to cooperate, because under COVID and with the COVID conditions ongoing, we need parents are strained, and therefore a reduction of any nature. We saw the school uniform fees reduced in the national schools, but this must be replicated at the extra county schools and county schools coming downwards.
Na mtazamaji wa Shikadau katika